Alikuwepo Ahmadou Ahidjo na alikuwepo Jenerali Gamal Abdel Nasser na Benabella. Mtatafuta nchi zao. Ndugu wanahabari, mwaka 2001 baada ya nchi nyingi za Afrika kupata uhuru, OAU, yani Organization of Africa Unity kama ilivyokuwa ikijulikana wakati huo, ikawa Umoja wa Afrika, yani African Union, ambayo miongoni mwa malengo yake makuu ilikuwa kulinda mafanikio ya OAU, pili ilikuwa kuziunganisha nchi zetu kiuchumi, na tatu ilikuwa kutoa dira itakayochochea maendeleo ya Afrika. Hivyo basi, kama sehemu ya kutambua na kuenzi jitihada za mafanikio yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa OAU, nchi wanachama kwa pamoja ziliazimia kwamba tarehe 25 Mei ya kila mwaka kuwa ni siku ya Afrika, Africa Day. Ni kwa ajili hiyo leo tumekutana kuungana na ndugu na kaka na dada zetu kutoka bara zima la Afrika kuadhimisha siku hii muhimu. Na hivi ninavyoongea, karibu nchi zote zinaadhimisha hii siku, mpaka hata walio kwenye mabara mengine. Wakati nikiwa njiani, alinipigia balozi wetu kutoka Beijing, China, kwa vile wenyewe wako masaa 5-6 mbele, kwamba ananihakikishia kwamba waziri, tumeadhimisha siku ya Afrika hapo Beijing. Kwa hiyo siku hii inatupa fursa ya kipekee kutafakari tulikotoka na kututia moyo, kutupa matumaini tunakoelekea, tukilenga kujipatia uhuru wa kiuchumi baada ya kufanikiwa kupata uhuru wa kisiasa. Aidha, siku ya Afrika inatupa fursa na nafasi ya kurudia mshikamano na umoja wetu kama Waafrika, hasa wakati huu wa changamoto za janga la COVID. Ndugu wanahabari, wakati kusherehekea siku hii adimu ni wakati muhimu kujikumbusha nini malengo ya Umoja wa Afrika. Waasisi wa umoja huo walitaka Afrika iwe bara moja lenye umoja na mshikamano, liwe bara huru, yaani kutokomeza aina zote za ukoloni, liwe lenye maendeleo ya kisiasa, kijamii na kiuchumi, na mwisho liwe ni bara lenye amani, usalama na utulivu. Kwa hiyo leo tukirejea malengo hayo, tunafarijika kwa mafanikio mengi tuliyoyapata. Amani, ulinzi na usalama vinatawala sehemu kubwa ya Afrika. Vita kati ya mataifa vimepungua na kwa maeneo mengine vimeisha. Mapinduzi ya kijeshi yamepungua sana na nchi nyingi zinapokezana uongozi kwa njia ya amani, kwa njia ya kidemokrasia, licha ya kuwepo maeneo yenye changamoto. Changamoto hazizuiliki. Nikirudi hapa nyumbani, nchi yetu ya Tanzania imeendelea kushirikiana na nchi nyingine Afrika kuhakikisha amani, ulinzi na usalama vinapatikana, ambapo wanajeshi wetu wapo kwenye misheni za Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuko Jamhuri ya Afrika ya Kati, tuko katika eneo la Darfur nchini Sudan, tuko Lebanon kwa lengo la kusaidia kurejesha amani duniani. Kiuchumi pia Afrika imepiga hatua kubwa. Mtakumbuka tarehe 1 Januari mwaka huu nchi za Afrika zilianza rasmi kufanya biashara chini ya mkataba ulioanzisha eneo huru la Afrika. Mpaka sasa nchi 54 kati ya 55 za Afrika zimesaini mkataba huu ambao unajulikana kama AfCFTA, ikiwemo Tanzania. Ni nchi 54 kati ya 55 zimesaini mkataba huu muhimu wa kibiashara.
Tanzania, aidha nchi 37 tayari zimeridhia mkataba huo. Tanzania ipo kwenye hatua za mwisho za kuridhia huu mkataba. Kadhalika, majadiliano ya kuondoleana ushuru wa bidhaa yamefikia 75% na majadiliano kuhusu uasili wa bidhaa yamefikia 86%. Tanzania imeendelea kushiriki kwenye majadiliano hayo kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki na imekwisha wasilisha mapendekezo yake. Zoezi hili likikamilika, bidhaa zetu zitaweza kufika nchi yoyote Afrika kwa urahisi zaidi, na hatua hiyo itatusogeza zaidi kufikia lengo letu la kuimarisha uchumi wa Afrika. Hii ndio muhimu wa mkataba. Ndugu wanahabari, naomba niseme kwamba pamoja na yote haya, nichukue fursa hii leo kuzisihi nchi za Afrika, licha ya kwamba nchi zetu zinapeperusha bendera au kuimba nyimbo za taifa, bado zipo changamoto mbalimbali zinazotukabili nchi moja na Afrika kwa umoja wetu. Hivyo hatuna budi tuungane kujenga bara letu ili tuweze kuacha urithi mzuri kwa watoto na wajukuu zetu. Tuendelee kushirikiana kuijenga Afrika tuitakayo, kwa kizungu the Africa we want. Kwa sehemu ya ulimwengu, Afrika pia wote tunajua kwamba imeathirika na janga hili la COVID. Kutokana na madhara ya janga hilo, Afrika inatabiriwa kupata anguko la uchumi hadi kufikia 3.3%. Tanzania inaunga mkono wa kupongeza jitihada zote zilizochukuliwa na Umoja wa Afrika na Africa CDC katika kudhibiti maambukizi na kusambaa kwa ugonjwa huu pamoja na kuhakikisha idadi kubwa ya watu inapata chanjo salama. Tanzania itaendelea kuchukua hatua zote kupambana na ugonjwa huu kadri inavyoelekezwa na wataalamu wetu. Kwa hiyo naomba wote tuzingatie, hasa tujilinde na hili gonjwa. Ndugu wanahabari, naomba pia niwafahamishe kwamba mwaka 2013 Afrika ilizindua dira yake ya maendeleo ambayo inajulikana Agenda 2063, 2063. Dira hii ina lengo la kuitetea Afrika maendeleo, amani, mshikamano zaidi kwa miaka 50 mbele tangu ilipozinduliwa. Yaani sasa ndio muono wa Afrika katika miaka 50 ijayo, ndio vision yetu. Aidha, hiyo agenda pamoja na mambo mengine inatetea utambulisho thabiti wa Afrika kiutamaduni, urithi na maadili. Azima hii inakisiwa na kauli mbiu ya Umoja wa Afrika ya mwaka huu. Kauli yenyewe ya mwaka huu ni kuhusu ni sanaa, ni utamaduni na urithi, njia za kuijenga Afrika tunayoitaka kupitia sanaa, utamaduni na urithi wetu. Kwa hiyo kauli mbiu itatekelezwa kwa kipindi chote cha mwaka huu. Kwa hiyo tutakuwa tunairudia, tunakumbushana. Kupitia kauli mbiu hiyo tumepanga kutangaza mchango wake wa African Union katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Tanzania kwa kushirikiana na Kamisheni ya Umoja wa Afrika zitatumia majukwaa mbalimbali kutangaza na kueleza mchango wa nchi yetu kwenye harakati hizo. Lengo la kufanya hivyo ni kuenzi historia na mchango wa viongozi waasisi wa taifa letu katika ukombozi wa Afrika na kuleta uhuru, jambo ambalo liliwapatia Waafrika wengi haki ya kujiamulia mambo yao wenyewe na kwa manufaa ya maendeleo yao. Kwa hiyo kauli mbiu hiyo pia inatoa fursa ya Kiswahili kutumika kama lugha ya kazi katika Umoja wa Afrika. Ndio maana tumeamua leo tuongee kwa Kiswahili. Awali lugha ya Kiswahili ilikuwa inatumika kama lugha rasmi katika ngazi ya mikutano ya marais katika vikao vya African Union. Lakini kwa sasa naomba nisisitize hili, Kiswahili kitaendelea kutumika katika ngazi zote za Umoja Mikutano, ngazi zote za mikutano ya Umoja wa Afrika. Hili ni jambo la kujivunia sana kwa Tanzania na kwa Afrika wote. Hatimaye kwa mara ya kwanza lugha halisi mojawapo ya Kiafrika inatumika kwenye shughuli za Umoja wa Afrika. Naomba tujipongeze. Mwisho, ndugu wanahabari, naomba niwaombe kwamba nyinyi kwa nafasi zenu mkatangazie kauli mbiu ya Umoja wa Afrika na mipango wake na mpango wake wa utekelezaji ili tunufaike na lugha hii adhimu ya Kiafrika. Aidha, niwaombe pia muitangaze vyema siku hii Afrika ili umma wetu uweze kuelimika zaidi juu ya umoja wetu wa Afrika, historia yake, malengo yake na manufaa yake kwetu na kwa Afrika wote. Sisi ni Afrika, sisi ni Umoja wa Afrika. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mwisho kabisa, naomba niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Naomba sasa nimkaribishe Balozi Mkuu wa mabalozi hapa Tanzania, Balozi Faki, aweze kuja naye kutoa neno kwa siku hii. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Waziri wa Habari za Nje wa Tanzania, Ambassador Liberata Mulamula, Mwandishi Mkuu wa Habari za Nje Tanzania, Mheshimiwa Sylvain, Mkuu wa Habari za Right Court Africa, mabalozi wa Afrika hapa Tanzania, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's a real pleasure for me today on behalf of African Group to appreciate that event in Tanzania. Why in Tanzania? 7 years ago, we never met it, living it, but African Group has the responsibility to organize like that, to show what the part of Tanzania had making for liberation Africa. So, on behalf of the African Ambassadors Group, I would like to represent our sense congratulations to you, madam, your staff, but also the President of the Republic of Tanzania, Madam Samia Suluhu Hassan, for the 15th anniversary of the celebration of African Union. According to his years, term, art, culture, heritage, it is our duty to review the objective of our forefathers in 1963, when they meet for the first time in Addis Ababa to create this African Union. Generally speaking, the stroke of the liberation of the African continent was a hard task, and the challenges of the time needed and required a lot of sacrifice. In the South African region, Tanzania Has played a massive role in liberation many countries in Africa, even Comoro. It remains an exemplary country for the liberation and the following of these respectable countries. This legacy of the forefathers of Africa, the challenges facing our continent and our people call us upon a new vision, a new strategy, a new approach in finding solution to all kinds of problems our continent is facing. At this stage, the question that needs to be answered is, what do we do with legacy today? Our main task today is to measure his heritage a life for building the Africa we want. Another issue to be mentioned here would be the economic integration, which is to some of us the only way to develop intra-trade exchanges in various fields in our respective countries are quarter, transport, farming, and investment. Na iishi Afrika, na iishi Tanzania. Assalamu alaikum.
Thank you, Your Excellency. May we give our guests a big round of applause for the statements that they've given this morning. Asante sana. Ndugu waandishi wa habari, hapa tumemaliza sehemu ya kikao hiki. Tutafuatia na hatua nyingine inayofuata ni ya kupiga picha. Hivyo tutaenda kwenye kupiga picha hapa, lakini nitamuomba mkuu wa mawasiliano aweze kutuongoza zaidi. Your Excellency, we have completed the part of our celebration today, which is the joint press statement. We will then proceed to taking a group photo. So we proceed to taking to the group photo session, and we will do it in groups. So the first group will be the ambassadors and high commissioners. May I request you to kindly come up here on the podium and stand behind the high table.
Unataka video? Pige pige, chukua.